Biashara na tunaeleza Watanzania wameaswa kutokana na matumizi ya kuni pamoja na mkaa na badala yake wametakiwa kuhamia katika matumizi ya nishati mbadala ya gesi ili kupunguza uharibifu wa mazingira unaotokana na ukataji miti ovyo, huku wakitakiwa kuachana na kauli zinazozagaa mitaani kuwa gharama za nishati ya gesi ni kubwa ikilinganishwa na mkaa au kuni. Ahmadi Nandonde anaarifu zaidi.
Sherehe za ufunguzi wa tawi jipya la kampuni ya uuzaji na usambazaji gesi ya majumbani Mihan inafanyika hapa katika eneo la makutano lililopo nje kidogo ya manispaa ya Musoma na kushuhudiwa na wadau mbalimbali.
Tunafungua rasmi depo yetu ya Musoma kwa ajili ya matumizi.
Mara baada ya ufunguzi huo, meneja wa masoko kampuni ya Mihan Bi Veneranda Masumu anaeleza ubora wa kampuni yake katika utoaji huduma ya nishati hiyo kwa wananchi.
Watanzania kwa ujumla waweze kubadilika kwenda sasa hivi na maendeleo, tuachane na habari za kutumia mkaa. Sasa niwatoe tu hofu wale ambao wanaogopa kutumia gesi kwa sababu ya gharama. Sasa hivi gharama kwa kweli, gharama ya gesi imekuwa ni nafuu sana, na kampuni kama ya Mihan imeweza kuzingatia kipato cha Mtanzania. Kwa hiyo tumia gesi ya Mihan yenye valve salama.
Unapokuwa ni mdau wa gesi, tunashauri kwa kila mfanyabiashara au kila mwananchi awe salama popote alipo.
Lengo letu ni kuwasapoti nyinyi wafanyabiashara muweze kufanya biashara katika mazingira ambayo ni rafiki kwenu, mpate faida japo ni kidogo, mlipe kodi kwa kiasi ambacho kinawezekana, na nyinyi pia mpate ile margin profit ya kuweza kuendesha biashara zenu.
Katika uzinduzi huo, baadhi ya wafanyabiashara wanaojihusisha na usambazaji wa gesi ya Mihan wanaelezea faida zitokanazo na gesi hiyo.
Tunachohimiza watu, tunawakaribisha sana kwenye Mihan Gesi. Ni gesi nzuri inayokubalika. Kila mfanyabiashara anahitajika awe na mzani apate kuhakiki uzito wa gesi.
Wananchi sasa wabadilike, tutoke kwenye mikaa kule, tuende na wakati, na chaguo lao lio kubwa sana liko kwenye Mihan. Kama unavyosema wenyewe, ina valve salama na ni bora kwako kwa gharama nafuu pia.
Ahmad Nandonde, Channel 10, Musoma.